Rayvanny duniani huko kashika.
Na tuzo tumeiona.
Ila ndugu yetu Mjomba Nchumali kwa Mbiku, Maji Matitu, Charambe, sawa, Chanika, Pugu, Majoe, Kisewe,
Mbagala hiyo. Mbagala hiyo yote.
Ana balaa Mjomba Nchumali.
Anajulikana.
Ana balaa. Ana hatari.
Anajulikana sana. Tukienda huku, tukienda Tabata huko.
Ana hatari. Tuzo alipata moja akiwa Wasafi ya Afrima, tena ya msanii chipukizi.
Waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Diamond akienda kwenye sherehe anajiweka yeye front, anataka yeye trend kuliko vile vitu ambavyo vinaenda kufanyika. La kwanza alienda kwenye issue ya Mbosso, alienda na Zuchu. DC akaanza kudoubt. Kwa kuna umuhimu gani wa yeye kwenda na Zuchu si nani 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 nani. Juzi jana tena kulikuwa kuna listening party ya Kings ambaye ni Jux kwenye albamu yake, na pia akaanza kuzungumzia swala la penzi la kwake yeye na Zuchu. Kwa namna moja au nyingine hii kama inaleletiwa hivi kwenye ile kauli ambayo alizungumza DC wa Insta. Wewe unaizungumziaje hii kauli ya DC wa Insta kwamba Diamond akienda sehemu anataka yeye ya trend kuliko wale ambao waliwafuata?
Maisha yalivyo, simuona hii.
Naiona mpya
Hii ni 14 ya papo na nimeifungua leo pale kwenye birthday yangu. Nimepewa na balozi wa, nimepewa na CEO Wasafi, Baba Q amenipa hii 14. Mimi kwangu ni jambo zuri sana. Ila na 13, na Google Pixel. Kwa hiyo na simu nyingine imeongezeka, lakini ile 13 nimeigawa kwa mahaba tu na mimi. Ukisaidiwa saidia watu. Kwa hiyo kwangu sio shughuli, lakini ukimwongelea huyo DC ni mtu ambaye sisi tunamjua kwamba ili ya trend lazima aongelee Wasafi. Hawezi kuishi bila kuongelea Wasafi.
Nini sasa?
Hawezi kutrend bila kuongelea Wasafi. Kwa hiyo ukimzungumzia Nasibu Abduli Simba, juzi hapa kuna kikao cha wasanii, kuna msanii aliingia na singlet kama anaenda gym. Wasanii wenzake wakamkataa. Akaingia pale kati ya huruma. Diamond ameingia pale na bounce, wamevaa suti za JM International, suti za bei, suti ya JM International, suti moja ni laki 8 laki 9.
Okay.
Wamenyooka kama rula. Pale ameingia Simba. Cha ajabu Diamond aliongea akasema hakuna asojua kama kuna wasanii wanajua kuimba, ila swali lake moja, wana nini? Wanamiliki nini? Wamefika wapi? Diamond Platnumz ndo msanii alowasaidia watu kuanzia 0 to 0 mpaka leo. Ndo msanii alowasaidia watu kutoka. Ila kati ya wasanii alowataja pale wanajua kuimba, ana wasanii wake hao ambaye yeye ndo maini katengeneza yeye kwa pesa yake, kwa nafsi yake.
Okay.
Nitajie ni msanii gani aliotoa wasanii sawa na wakaenda viral kama Diamond Platnumz? Hakuna. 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 Nitajie ni msanii gani ambaye ameweza kujimaintain ndani ya miaka 12, hajashuka, hajapauka, hadai kodi,
Kiba, King Kiba.
akai Tabata, akai wapi? Ni msanii gani? Msanii akai wilaya Ilala.
Kwa hiyo msanii anakaa wilaya gani?
Hakuna msanii akai wilaya Ilala au Temeke.
Unataka kuniambia King Kiba anayekaa wilaya Ilala inakuwaje?
Hakuna msanii anayekaa wilaya Ilala au Temeke.
Hakuna.
Niko pale. Msanii kama anakaa wilaya Ilala, mkate, wilaya Ilala, mlata, mkaa wilaya Ilala, wilaya Temeke. Sio mkubwa. Yaani saa yote anasinzia. Saa yote anasinzia.
King Kiba huyo. Bwana Issa, bwana Issa, bwana.
Mimi simjui huyo mtu. Simjui.
Issa bwana.
Balozi wa kitaa simjui huyo.
Issa.
Kweli simjui. Hakuna msanii anayekaa wilaya ya Ilala, wilaya Temeke. Sio msanii. Huko tunakaa sisi hapo Lala Hoi.
Nalingali nakolola na mbezio. Tokolala tokolo wiso na mbezi. Tokolala tokolo wiso na mbezi. Ukilala ukiamka ni mbezi. Square mita ya wilaya Kinondoni. Square mita wilaya Kinondoni ni 170,000.
Laki
Square mita wilaya, bei ya serikali. Bei ya serikali ni 170,000. Bei ya madalali ni 300,000. Square mita moja. Square mita wilaya Ilala na Temeke ni 12,000.
ni shilingi ngapi?
12,000. Mimi sina kiwanja wilaya Ilala.
Issa ndugu yangu.
Mimi nina kiwanja. Unajua ongea mtu ambaye ana kibanda na mtu ambaye amepanga, ongea yake tofauti.
Ah, Issa ndugu yangu.
Tofauti. Wana unavyoongea umepanga. Ongea yako tu.
Mimi nimepanga.
Ongea yako.
Mimi nakataaje kwa mfano? Mimi nimepanga.
Mimi ongea yangu.
Unaonekana kabisa una nyumba yako au nyumba zako.
Alhamdulillah, mimi na Mwenyezi Mungu. Ongea ya mtu aliyopanga.
Una nyumba ngapi? Una nyumba ngapi Issa?
Aza ndani.
Ndani.
Sio vizuri.
Tupe japo kidogo.
Simba alikataa kusema.
Okay.
Nikamwambia sio vizuri, tusonge.
Sawa bwana. Issa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Japokuwa umetuambia bwana sisi
Nakwambiaje? Diamond Platnumz aliongea maneno ambayo kuna rafiki zangu wasanii ambao ni wakubwa wa hip hop mimi walinifuata wakaniambia, Issa, kuanzia leo sisi tunampenda Diamond. Tulikuwa hatujui Diamond kama anaongea vile. Tulikuwa hatujui kama si Diamond Platnumz kumbe ana roho ile. Tulikuwa hatujui kama Diamond Platnumz ana madini kichwani. Anawaza mziki kupeleka duniani. Wewe unawaza hapa. Mfano Rayvanny duniani huko kashika.
Na tuzo tumeiona.
Ila ndugu yetu Mjomba Nchumali kwa Mbiku, Maji Matitu, Charambe, sawa, Chanika, Pugu, Majoe, Kisewe,
Mbagala hiyo. Mbagala hiyo yote.
ana balaa Mjomba Nchumali.
Anajulikana.
Ana balaa. Ana hatari.
Anajulikana sana. Tukienda huku, tukienda Tabata Tabata huko.
Ana hatari. Tuzo alipata moja akiwa Wasafi ya Afrima, tena msanii chipukizi. Huyo Rayvanny sasa
Anaibomoa.
ametoka Wasafi. Nyimbo ya kwanza na simu. Nimeachwa staki tena maswali. Na umwagilia moyo mziki. Naelekea Wasafi. Unanitaka, unanipenda. Wewe acha ujue. Acha. Na babako anakubariki. Sio eti kwa sababu umeoa ndio nyumbani usiende au usiheshimu wakubwa. Au unatumia akili kweli? Swala kuoa kubale lipo pale pale. Heshima iko pale pale. Mtoto kwa baba akui.
Ushauri.
Mtoto kwa baba akui. Mimi hapa ubalozi wangu, hela zangu. Diamond hata nifukuze, siondoki paka pale nakufa.
Mpaka
Nakufa. Ondoka Issa. Siondoki.
unyanyue miguu.
Niko pale paka mwisho wangu.
Unyanyue mguu.
Pale siondoki hadi nakufa.
Ondoke hadi unakufa. Bwana, mmemsikia Issa Azam kauli zake. Mimi simo kabisa. Yaani sihusiki. Ni Issa Azam ndo ambaye amezungumza hivyo na amekwambia kabisa hata Diamond akimfukuza vipi, aondoki mpaka anakufa. Asante kwa muda wako.
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.